Wakati Mungu ananirejesha, haijalishi vile maisha yamekuwa, haijalishi vile umeishi, wakati umefika, Mungu anakuinua. Wakati umefika, Mungu anakuinua. God is raising somebody. Praise God. Usifurahi wakati kazi ya mwenzako inapoisha. Kwa bahati mbaya sana, wacha nikuambie, unaweza furahi wakati adui yako ameshindwa. Unaweza anza kujipiga kifua zaidi, ujione wewe ndio bora, wewe ndio bingwa katika maombi. Lakini wakati kazi ya mtu 2,000, 5,000 imeisha, Mungu naye anamuinulia kazi kubwa. Nataka yoyote yule aliyeshangilia wakati ulikuwa chini, Mungu amuhifadhi kuanzia leo, ili aweze kuona baraka zako, ili aweze kuona ufanisi wako, aone ukiinuliwa, aone ukioleka, aone ukioa kwa ndoa ya kifahari, aone ukiajiri. Bwana asifiwe sana. I always say and I'm saying today, if there are men and women Andrew ambao wanaishi Runda, hao watu hawakuonga Mungu. Ambia Mungu, hata mimi leo I'm rising. I am rising. That is my territory. I am marking it. I am marking it. Hapo ndio mimi pia ninaenda. Bwana asifiwe sana. Juliana, kuna widows ambao wanaishi maisha ya kifahari. Kuna orphans ambao wanakula vyakula vya kifahari. Hao watu hawajaonga Mungu. Hao watu si ati wanafikiria vizuri. Hao watu si ati wako na masaa mengi kutuliko. Ni siku ya kuambia Mungu, leo tunaamuka, leo tunatembea katika kambi la maadui ambao wamekuwa wakifurahia, wameteka nyara ndoa zetu, tumekosa amani, wameteka nyara afya zetu, tumekosa amani. Ni siku ya leo tunaambia, mumekuwa mkituchekelea, lakini enough is enough. We are coming for it. We are coming for it. We are taking it now. We are taking it now. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ambia jirani, we are going for it. Ambia mtu tunaiendea leo.